في الصحيحين أخرج الشيخان الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anabainisha miezi hiyo minne mitukufu aliyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, akasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardi, zama zinazunguka kama kawaida yake tangu siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12, kila mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqaada mwezi huu tulionao, wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Wanasema maulama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa Rajabu Mudhar kwa sababu kuna kabila linaloitwa Rabia. Kabila tu Rabia lilikuwa likiona kwamba mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi wa Rajab aliyoukusudia Allah aliposema baina Jumada wa Shaaban. Wao wakasema baina Shaaban wa Shawwal, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Ramadhani. Kabila la Rabia ndivyo lilivyokuwa likielewa, lakini Mtume sallam akabainisha kosa lao hilo na kusema Rajabu Mudhar, Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, ni Rajab ya kabila la Mudhar, Rajabu ambayo iko baina ya Jumada al-Akhirah na mwezi wa Shaaban. Baadhi ya maulama wanasema Mtume sallam ametaja Rajabu Mudhar kwa sababu kabila hili la Mudhar ndilo lililokuwa likiuadhimisha sana mwezi huu wa Rajab kuliko makabila mengine. Ndio Mtume akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Kwa hiyo hii ni miezi minne mitukufu aliyoikusudia Allah Azza wa Jalla katika aya hii ya Suratu Tauba. Wanasema baadhi ya maulama, miezi hii mitukufu imefanywa ni miezi mitukufu na Allah, mwezi wa Dhulqaada, kwa sababu watu wanakaa na kuacha kupigana vita katika mwezi huu. Mwezi wa Dhulhijja umefanywa ni mtukufu kwa sababu Waislamu wanatekeleza amali za hija katika mwezi huo. Al-Muharram umefanywa mtukufu kwa sababu watu baada ya kufanya amali za haji wanarudi katika nchi zao za mbali hali ya kuwa aminin na salimin. Mwezi wa Rajab, wanasema mwezi wa Rajab umefanywa mtukufu kwa sababu watu wanafanya ziara, ziyaratul baitil haram, kwa ajili ya amali za umra. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala miezi hii minne ameifanya ni mitukufu kuliko miezi mingine 12. Wallahu a'lam.